Lazima ukuwe na Mungu ndiposa kile ambacho unataka Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu hajaambia wana wa Israeli hapa mtaingia hivyo, lazima kuhani akuwe mbele. Wachanga hiyo kielele yako unakuanga nao na ukifunguliwa na wachungaji. Mbwea leo Mungu awafyeke kwa maisha yako. Chini kwa mchanga na mafuriko kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye ni mbweha anakutesa, ninaomba hii mafuriko inapoisha akuwe ananyeshewa kule kwa mchanga. Wakufe. Huyu amesema ni baby wa huyu ambaye anatesa mama yako na ajali akufe. Stella huyu ambaye sikutaka hii kisirani hapa Sunday wewe. Tamiliki katika Jeriko mtaingia. Leo ninaomba kwa jina la Yesu, lazima usunguke. Mara ya kwanza usunguke, ya pili usunguke, ya tatu usunguke, ya nne usunguke, ya tano usunguke, ya sita usunguke. Inapofika mara ya saba, ninaomba hizo kuta zote ambazo zimezunguka mzee wako, zimezunguka mke wako, zimezunguka watoto wako, zimezunguka biashara yako, hayo makuta yote leo ninaomba Yesu akaporomoshe. Sema zikaporomoke.
Zikaporomoke.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Power ya kuporomosha. Hata kama ni nyanyako alijenga huo ukuta, leo utamwangukia na utaanguka na umwangukie.
Amen.
Naomba hizo kuta zikianguka, yule alijenga isimwache akiwa amesimama. Huo ukuta unapoanguka, upite na yeye. Sema upite na yeye.
Upite na yeye.
Kuja hapa Junior, kumbe kwa ibada leo na ya power.
Amen.
Pokee power na neema, utangulie wale ambao walikuwa mbele yako.
Amen.
Na iwe nisalimie, nisalimie dadangu.
Amen.
Pokea power.
Amen.
Upite wale wa kwenu ambao walikutangulia.
Amen. Amen.
Pita hao mabishop ambao walijenga cathedral mbele yako.
Amen.
Ninaomba Mungu nijenge cathedral mbele ya hawa makashini, mbele ya hawa brothers ambao wengine walinikataa. Somebody say amen. Leo kuna kuta zitaanguka. Sema kuta zianguke. Sema kuta za Jericho. Leo Bwana akaangushe kuta ambazo zimetuzuia.
Yes.
Niliyoanguka yule aliusimamisha, upite na yeye kwa jina la Yesu. Somebody say amen.
Amen. Amen.
Yule alijenga huo ukuta, hata kama ni mfalme, hata kama ni Kasongo, umwangukie kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Ai, niliokoka. Tunaomba Bwana, angusha, angusha umasikini, angusha laana zote, angusha kila kuta zote. Nilipenda huo wimbo nikisema, Mungu wangu, angusha kifo cha mapema kwa boma yetu, angusha umasikini, Mungu nifanyie favor. Na huo wimbo kweli ulinitoa mahali, hata kama amenikataa. Ongea.
Amen.
Ushie kifo, utakufa kabla mimi sijakufa. Hata uweke ajali, ninairivasi haraka, utaangamia kwa jina la Yesu.
Yes.
Usikuange unapembeleza shetani, mchawi hakupembelezi.
Yes.
Mimi nachukia mchawi kabisa, na nachukia vitu zingine hapa, sitaki kutaja hapa saa hii.
Yes.
Nachukia mambo ya dunia kabisa, na hata nachukia mshirika mwenye ako na mchezo na Mungu, maana atanipea kazi mingi.
Yes.
Ati ngambuti ndio wengine wakiendesha magari, ati wewe umewekewa ukuta wa ngambuti. Kwa jina la Yesu, kama ni ukuta wa aina hiyo walijenga, leo tunabomoa, tuingie tuposese magari yetu. Somebody say amen.
Amen. Amen.
Ati wengine kwenu wananunua shamba, wewe ukiwa unakaa kwa soko, uongo. Lazima utaingia kwa shamba yako, lazima huo ukuta uanguke in the name of Jesus.
Amen.
Joshua akaambiwa lazima ukuwe na kuhani, mfanye ibada ya kuangusha ukuta. Leo tutafanya ibada ya kuangusha kuta. Ukuta wa Jericho lazima uanguke. Wakaambiwa mtazunguka kila siku, mnazunguka raundi moja. Yes, kesho mnazunguka raundi nyingine, kesho kutwa mnazunguka. Ikifika mara ya saba lazima utaanguka. Lazima ugonjwa kwenu utaanguka. Lazima.
Umasikini utaanguka, lazima presha itaanguka, lazima kukosa kazi kutaanguka, lazima kufinyiliwa kutaanguka, lazima kukataliwa kutaanguka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Somebody say amen. Sema yeye, sema
Amen. Yeah. Amen.
Yaani ile mangali unikitembea na mangambuti. Ati ukinyesha wewe ni njiroba yako ni ngambuti kama 001. Wacha nikutumie maana utayari wa mji huu. Kwa maana kile ninaona leo ni kumiliki kile chetu in the name of Jesus.
Amen. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Na ndio unaona baada ya mfuriko tumeshasonga mbele na ishadi na nikiongea hino sina wasiwasi.
Ishaisha.
Kuna mtu atakuwa anapepeshwa hiyo kazi kwa maana amebarikiwa, hata kama ashiriki hapa akaniambia ninaangalianga YouTube naona vile mmevinyana, ninashikia hapa ndipo nilibarikiwa, wacha nisongeshe hiyo madhabahu mbele. Nikamwambia naye Mungu akusongeshe kwa jina la Yesu. Sema leo Mungu anisongeshe.
Leo Mungu anisongeshe.
Ama uko na wivu tukisonga mbele?
Hapana.
Basi kesho ni kushughulikia iko nesi. Si tulisukuma sana ile ingine kabla.
Amen.
Vaikuthama mwatwiva vaikuthama ipoleva vaikuthama. Yeah, sema tuko hapa hadi tuone Mungu.
Tuko hapa hadi tuone Mungu.
Nilikwambia hiyo kiti ifanye ya wanahudumiwa vilivyo leo. Lazima nani alisema hivyo? Hapa ni kushughulikiwa. Lena alishuhudia akasema, we hapo kuna Mungu.
Amen.
Yaani unasema kule nyuma kuna nguvu, nasikia kitu sijawahi sikia maishani mwangu.
Yes.
Ninaomba leo usikie power utawahi sikia kwa maisha yako.
Amen.
Ambao ni power ya kuangusha kuta ambazo zimekuzunguka.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Na kutu hii wewe sana.
Yes.
Kuzungukwa na umasikini huo ni ukuta wa aina fulani.
Ianguke.
Kuzungukwa na ajali hiyo ni ukuta wa aina fulani. Ninaomba leo Bwana upige teke ukuta uanguke kwa jina la Yesu.
Iporomoke. Ianguke. Amen.
Hata kama utatumia, ukiingia maombi unakaanga hivyo umenyamaza hivi unaongea. Kwa nini Yes ndiye lazima utaomba ukiwa serious. This is not Catholic you.
Kwa jina la Yesu.
Wakindansi tarumbeta zikipigwa, pembe zikipulizwa, andi ukuta ukasikia, uko na masikio ukafanya nini?
Yes.
Lazima hiyo shinda yako isikie iondoke kwa jina la Yesu.
Kaanguka. Kwa jina la Yesu.
Lazima hiyo laana isikie leo ianguke kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Lazima hicho kifungo kisikie kianguke kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Hiyo minyororo ambayo imekufunga ya wakuu wa anga wa kwenu lazima isikie ifunguke.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Ya nani hapa kwao wako na niumanga sana. Ona lazima utamchukua, lazima utaiendea.
Amen. Amen.
Nani hapa watu wao wako na biashara na yeye hana biashara? Hebu tuone leo. Ona vile, ona wewe uko na moja, wacha huo ujinga. Lazima huo ukuta uanguke, uposesi ile ya kwako.
Amen.
Mungu akaambia Joshua, mtakapozunguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikifika ya saba, ule ukuta utaanguka na mtapata kuingia Jeriko.
Kwa jina la Yesu.
Ninaomba leo ukuta huo umekuzuia uanguke, uingie pale ndani, uingie kwa hiyo kampuni, uingie kwa hiyo ndoa, uingie kwa watoto wako, uingie kwa mamilioni.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yeah. Yes.
Somebody say amen. Sema yeye.
Amen. Yeah.
Sema yeye.
Yeah.
Sema
Amen.
walizunguka unduma yako. Nasikia unduma hapa, hizo kuta zitaanguka.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Nashikia unduma hapa ndizo zimefanya wengine wateseke, ni kwa maana zilionekana wa watu wa kwenu, wakazifunika, wakazifunga, wakakuwekea ukuta.
Yes. Ndio. Yes.
Leo ninaomba hizo kuta ambazo zimezunguka unduma zetu zipigwe uteke, zianguke.
Ndio. Zianguke. Yes. Kwa jina la Yesu.
Wa manabii wainuke, wainjilisti wainuke, mitume wainuke, waombezi wainuke.
Yes. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Somebody say amen.
Amen.
Utakaa nje ukiombea watu kitambilika.
Jina la Yesu.
Sema leo nitauzunguka.
Leo nitauzunguka.
Sema leo nitauzunguka.
Leo nitauzunguka.
Namba 7 iko na power. Mjua kwa nini natumianga namba 7?
Amen.
Namba 7. Kuna zile namba za mbingu, sio kila namba unatumia. Kama vile huwezi tumia 6 6. 5 7 10 12. Unasikia wananga revelation ya zile vitu anaomba. Ni kama huyu mama alikuwa anaimba kitambo, kama Uswahili uambundiwe, kama Uswahili unashindwa huyu anaimba nini, kama Uswahili wa wapi? Yeye anjui ni unastahili kuambundiwa. Na anainua na anakaribia watu wa kwaya hapa na maiki, kama Uswahili unashindwa hii maiki ni nani huyu anaimba hiki? Because there are people who have no revelation of what they are singing or what they are singing.
Kama Uswahili huambuliwe. Na mama ako na anainuka anatoka kule anakuja ati sasa amejazwa na roho wa kuimba kwa kwaya. Na yeye anatuimbia kama Uswahili. Akaenda basi akasimama akasema, we si kama Uswahili unastahili kuwa. Bado kama Uswahili. People with no revelation. Usiwe mtu ambaye hana ufunuo. Hata katika maombi usiombe maombi ya vitu zenye hujui ni nini unaongea. Know what you are praying about. Jua kile unasema ni nini. Si kuboya, si kuomba ama kuongea juu umesikia watu wakiomba. Rapapapapa zikatolo. Na juu unasikianga bosi wakiomba unaenda na unjui ripa katolo ni nini? Wacha hizo zako. Omba Mungu akusaidie.
Amen.
Kuna watu wanajua hata kukopi hizi nini, na hata shetani mjanja hata siko kwa internet.